Kilifi ni kwamba baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo watanufaika kutokana na msaada wa chakula cha thamani ya shilingi milioni 13 kwa hisani ya shirika moja la kidini kwa ushirikiano na serikali ya kaunti. Gavana wa kaunti hiyo ya Kilifi, Gideon Mung'aro, alisifia msaada huo akisema utazifaa familia zinazokumbwa na baa la njaa katika kaunti hiyo. Mung'aro amewahimiza wahisani wengine kujitokeza kutoa msaada kwa familia hizo.
Msaada huu ulijumuisha vipeto 4,000 vya unga, katoni 1,000 za mafuta ya kupikia na magunia 750 ya mahindi. Chakula hicho kinawalenga wakazi wa maeneo bunge ya Magarini, Malindi na Ganze yaliyoathiriwa zaidi na ukame. Wakiongea wakati wa usambazaji wa chakula hicho, mhubiri Ezekiel Odero wa kanisa la New Life Prayer Center alisema aliamua kuchangisha fedha za kugharamia chakula hicho baada ya kushuhudia dhiki inayowakumba baadhi ya wakazi.
Mtu yote akiangalia area hii, kila kitu ni vumbi, ni mchanga. Ni mchanga, hata ukifuga mbuzi hapa sidhani kama itapata kitu cha kukula. Na ukweli ni kwamba wenzetu wanaumia.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro aliahidi kushauriana na wahisani wengine ili kupata msaada zaidi kwa wakazi hao. Alitoa wito kwa mashirika yasiyo ya serikali ndani na nje ya kaunti hiyo kujitolea kuzisaidia familia zilizoathiriwa zaidi kukabiliana na baa la njaa.
Kupitia serikali kuu, serikali ya kaunti na wahisani kama Pastor Ezekiel na kanisa yake na wengine wengi ambao watakuja, kwamba tutahakikisha hakuna mtu wa Kilifi ataweza kuangamia kwa sababu ya tatizo la njaa.
Wakazi walielezea kuridhishwa na msaada huo wakisema utawafaa sana.
Ni maombi yangu, naomba chakula ikuje tena zaidi ya hii, sababu nashukuru kabisa kuletewa chakula, sababu sasa hii haingekuja hichi chakula sijui tungefanya nini.
Maji tu ambayo tunayapata sisi tunaipata Chakama, na tukiondoka asubuhi kuregea hapa ni jioni. Chombo kimoja ambacho ni jerrycan la kilo lita 20 tu ambayo tunaenda kwa mama mmoja.
Yusuf Farah, Kurunzi Mashinani.